Sasa hivi wana wagonjwa zaidi ya 500 wa Ebola, na sisi hatuishi katika kisiwa. Wananchi wa nchi hizo wanakuja huku kwetu, lakini tumeweka mifumo ya kuweza kudhibiti na kufuatilia watu wote wanaoingia ndani ya nchi kutoka nchi jirani ambazo wamekuwa na magonjwa haya. Kwa hiyo sisi maabara hii ni ya umuhimu sana, yana umuhimu mkubwa sana. Nitoe tu masikitiko yangu kwamba kazi hii imechukua muda mrefu sana, tangia 2016. Wenzetu ambao walipata fedha hizi wengi wameshakamilisha kazi zao. Sisi Tanzania tunasuasua, na tunasuasua kote. Tunasuasua hapa, tunasuasua Kibong'oto, tunasuasua Mawenzi, tunasuasua Temeke, tunasuasua kote. Na jambo ambalo linanisikitisha sana ni kwamba fedha tunazo, na ndio maana nimekuwa mkali sana kwenye uongozi wa huu mradi, na wanajua nimewabana hasa, na nitaendelea kuwabana. Mwaka huu utakuwa mgumu kwenu sana, kwa sababu kinachoonekana hapa usimamizi wetu haujawa mzuri, na ndio haya mnayotueleza hapa. Ile negative pressure nimekuwa nalisikia muda mrefu, mnakaa mnazunguka zunguka, sio anakuja consultant huyu anasema hivi, natoa tunabadilisha. Tukumbuke zote hizi ni gharama. Mnafanya modification ya maabara, ni vitu ambavyo mlitakiwa mkae mjue public health laboratory inahitajika kuwa na component gani, badala ya kufanya hizi modification kila siku tunakuja na kitu kipya. Kwa hiyo niombe katika huo muda ambao tumekubaliana uliobaki mpaka ifikapo April, naomba sisi hiyo kazi yetu ikabidhiwe. Maabara hii tunahitaji, na tunahitaji jana, sio leo, tunahitaji jana. Ni maabara muhimu sana. Taratibu za ndani naomba tusiwe kikwazo sisi kama wizara. Niombe sana kwa sababu kwa kweli hilo mnaniambia mimi siwezi nikalikubali. Gharama za mradi mnazijua. Fedha tunazo. Processes hizi za variation tulikuwa tunazijua. Tulitakiwa tuwe tumezianza kuzifanyia kazi tangia juzi. Si ndio? Tuzipitisha katika taratibu zake zote ili hawa sijui consultant sijui contractor wasije katulalamikia eti kwa sababu wameshindwa kutekeleza kazi kwa sababu ya fedha, wakati fedha tunazo. Tena tuna fedha nyingi kuliko maelezo, na ndio maana wanaishia kuzitumia vibaya. Matumizi ya ovyo yanapata approval haraka sana, lakini matumizi ya msingi yanasuasua. Sasa niombe kwa niaba ya kazi zote hizi fedha tuliziomba kwa makusudi mahususi ya kujenga hizi maabara na hizo isolation centers. Nimepita Kibong'oto, kazi ilikuwa kwenye msingi. Sijui kama imenyanyuka ni kiangi kidogo sana, kwa sababu nilikuwa huko mwishoni mwa mwaka huu uliopita. Mawenzi hivyo hivyo. Na bahati nzuri mimi nazifuatilia hizi project zenu zote kwa karibu sana. Lakini natoa masikitiko yangu kwamba kazi haziendi vizuri. Naomba tena nitakaporudi mwezi wa 4 au kabla mwezi wa 4, haya tuliyokubaliana ni yakute yameshatekelezwa. Kila mtu kwa nafasi yake, consultant kwa nafasi yako, contractor kwa nafasi yako, na project manager kwa kila mtu kwa nafasi yake. Hela haijawahi kuwa tatizo kwetu, na sisi tuko nyuma sana wenzetu. Hizi fedha ni kwa ajili ya East Africa. Tanzania tuko nyuma sana. Na sababu hakuna sababu za msingi. Ni sisi wenyewe tu tumekuwa tunafanya delays. Sasa ilikuwa ni hiyo mfumo wa negative pressure, nadhani mmeshapata suluhu. Hizo na hizo changes nyingine hizo kubaliane, na niombe muwe mnakuja site. Sio tunakuja kuwa tunabadilisha badilisha vitu kila siku baada ya kukaa. Hebu tukae tuangalie, kwa sababu wote nyinyi wataalamu na kila siku mnasafiri. Angalieni mifumo ya BS3 labs za wenzenu. Angalieni mfumo wa public health laboratories wenzetu. Kuna baadhi ya maswali nimewauliza pale. Zile changing room mnazifanya kwa utaratibu gani? Ni vitu vya kutafakari. Ile milango ya negative pressure ile kwenye vacuum pale utaratibu gani? Wenzetu duniani ukiingia, kwa mfano ukienda South Africa benki pale, ufungui mlango wa pili mpaka wa kwanza na unaingia mtu mmoja mmoja. Si ndio? Yaani ukishaingia watu wawili mlango wa pili haufunguki.
Lazima mmoja atoke. Na lazima ufunge huu wa kwanza ili uingie wa pili. Ndio maana nilikuwa nawauliza wenzangu kwamba nyinyi mmepanga kuweka namna gani, nasema nyinyi sio mtaweka alama, haya tutawasikiliza. Lakini lazima tuhakikishe kwamba hii BS3 lab sisi mwisho wa siku tunataka tuje tuwe internationally certified, ili na wenzetu hawa nchi jirani waje wawe na process zao zetu hapa. Tusijenge kwa kukamilisha kazi, tuijenge tukiwa na malengo kwamba iwe ni center for, si ndio? Na mkifanya vizuri hata nyinyi kesho mtakuja kupata kazi kwenda kuwajengea wengine. Lakini tukijenga ovyo hatutakuja kupata, watasema na nyinyi wa Tanzania tu nani na mtatugharimu zaidi. Kwa hiyo yangu ilikuwa ni hayo, kuja kuweka msisitizo na kwamba na sisi tunafuatilia haya, lakini kasi bado naona hairidhishi. Kuna mabadiliko makubwa tangu mara mwisho nimekuja hapa, mabadiliko makubwa kidogo, lakini sasa naomba twende tumalize na twende in parallel, tusiende sequentially kwamba tunamaliza swala moja afu sasa tunaanza kufikiria kufanya jengo jingine. Yale ambayo tunaweza tukafanya in parallel, hebu tuyafanye. Kama ni electrical work tuendeni, hiyo sio kutafuta epoxy tuitafute, benches zije, yani vitu vile vinaenda sequential, lakini means kwamba tuwe tumesha plan vizuri. Nataka niende hapa hivi. Nitaletea taarifa hii nani nimesoma hii.